Attention Gen Z na Watanzania wote, barua ambayo tunaiposti sasa hivi imeshafika Ikulu kwa Rais na imeshapokelewa. So tunarudi tena 9 Disemba kwamba hatuja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, unaona hiyo Telegram, unaweza ukanifollow hapo kwenye hiyo Telegram na ukanitumania video yoyote ambayo unaijua, nitakuja kureact hapa. Guys, nawashukuru sana kwa kunisupport mpaka tumefika hapo kwenye subscribers 20,000 na tunategemea guys tuendelee hivi mpaka tufike tunapotaka. Habari nazo mtazipata mnavyozitaka kila wakati. Kuweni tayari niwape habari updates za kila wakati na tufanye kazi kwa pamoja guys. Ndio maana nimeweka hiyo Telegram hapa kwa mtu yoyote ambaye ako na video anataka kunishare, nitumanie hapo kwenye Telegram, ni follow hapo kwenye Telegram, nitumanie, kwa sababu sehemu nyingine zote ukituma video inakuwa kwanza inashuka quality, alafu inakuwa labda inaweza ikawa na restrict, nikitumia ikawa na shida zake. So moja kwa moja nitumie pale kwenye Telegram, ni follow hapo kwenye hii Telegram afu nitaangalia. Okay, twende moja kwa moja kwenye video yetu. Video ya leo guys, vijana wameamua tena kama unavyoona Nuru Vazi anavyosema wametuma barua na hiyo barua imefika tayari kwa rais tarehe 9 Disemba, yani tarehe 9 mwezi wa 12 kuna maandamano tena. Sasa kwenye hayo maandamano sijui sasa itakuwa ya vurugo tena au itakuwa ya amani. Tuna wish Mwenyezi Mungu afanye ni maandamano ya amani. Ndio mnavyoona barua yenyewe ndio imeandikwa hivyo, na nadhani itakuwa ni maandamano ya amani kwa sababu hatutaki vita tena, na ikitokea hakuna shida, kwa sababu ndio tunayotafuta ni amani na tunaotafuta ni haki yetu. Sana sana vijana lazima tupigane popote tulipo ili tupate haki yetu. Kila kijana leo aliokufa anadai haki, aliofungwa anadai haki, waliopoteza mali zao wanadai haki. Kila mtu aliokuwa Mtanzania anadai haki, kwa sababu kuna watu wamechomewa magari yao, wamechomewa biashara zao, kuna wengine wameibiwa, kuna wengine wameuliwa. Yani ni tafrani hizo zote ni haki wananchi wanadai kwa serikali, kwa sababu haya yote yanaenda chini ya serikali. Ni sana mtoto akikosana na mzazi wake hawezi kwenda sehemu nyingine, kesi itazunguka, itarudi kwa mzazi au itaenda kwa mzazi mzazi wake. Sasa kama polisi wamefanya makosa na vijana wamefanya makosa, yote kesi itarudi kwa serikali. Ni sana wewe na mtoto wako mmekosana, mnenda kwa mama yako wewe ambaye yeye ni baba yake, ni babu yake au ni bibi yake, ndio mnaenda kumaliza kesi huko. Mambo ndio yanavyokuwa sasa hivi, watu wameamua tena Disemba tarehe 9 watu warudie tena, kibao kinarudi tena upya, maandamano yanarudi tena. Mwenyezi Mungu ayafanye ni maandamano ya heri, yasiwe kama yaliyotupita, kwa sababu tumepoteza watu wengi sana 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 sana. Vijana wengi sasa hivi hatuko nao. Mwenyezi Mungu awapeleke mahali pema peponi, na hatutaki itokee kama hivyo. Na nitasi vijana wenzangu, ikija kutokea maandamano yamefanywa kabisa, yawe ya amani. Acheni kuvunja sehemu, acheni kupora mali ya mtu, acheni kufanya chochote. Chukueni mabango, andikeni mnachoandika, shikeni njia, fanyeni mnavyotaka, lakini msivunje mali ya mtu, msifanye chochote, kwa sababu hiyo ni makosa, ni sawa na uwizi kama ukivamia mali ya mtu. Na polisi wetu, polisi ndo nimewachukia kabisa. Kwanza mimi polisi ndo nimewachukia kabisa kusema ukweli, kwa sababu nashindwa kuangalia video nyingine polisi anavyopiga watu, polisi anavyofanya watu, huwezi ukaona yani polisi ana huruma. Wote wamekuwa na roho moja. Huyu anamkanyaga mtu kwenye kichwa, unaona huyu anampiga mtu marungu. Kuna wengine umeona wale wanajeshi wanapitisha wananchi magari. Ni vitu ambavyo rafiki yangu mkiviona, yani unakata tamaa kabisa na kusema Tanzania ni nchi yangu. Lakini nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.